Mtu mmoja ambaye hakutambulika majina yake amekutwa amefariki katika bwawa la Katubuka, manispaa ya Kigoma Ujiji, eneo ambalo limejaa maji kufuatia mvua nyingi zinazoendelea kunyesha na kuzua taharuki kwa wananchi wa kata ya Katubuka, huku wakipaza sauti kwa serikali kuchukua hatua kuondoa maji yanayozidi kuvamia makazi hayo.
Hiki kifo kimetuumiza sana wakina mama, kutegemeana na hali ya maisha ilivyo. Angalia huyu baba, tumeumia sana wananchi. Serikali tunaomba itusaidie, wakina mama tunalia, tunaomba serikali itusaidie, Mama Samia hatuone, atusaidie.
Leo hii tumepoteza ndugu yetu hapa, ni kutokana na mazingira yenyewe, maji ya kutuama hapa na watu kukosa njia. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye umuhimu sana katika kuhamisha haya maji.
Wenye watoto wanaoshinda bwawani wanavua samaki, wenye watoto muwahamasisha watoto wenu kuwakataza wasiende bwawani tena, na wizi unaofanyika ndani ya nyumba zilizoingiliwa na maji. Kwa hiyo kuanzia sasa anakamatwa na kuchukuliwa hatua kali.
Diwani wa kata ya Katubuka Moshi Mayengo ameomba serikali kupitia kamati ya maafa kufanya uchunguzi kuondoa maji ya Katubuka ili kuepusha maafa kuendelea kutokea.
Ninamuomba sana Rais wetu ni msikivu Dr. Samia Suluhu Hassan aelekeze kamati ya maafa hata ya taifa ije huku, kwa sababu tunaona sehemu nyingine wanaenda, lakini Kigoma hapa hatujaiona, na sijui ni kwa sababu hatujapata maafa, lakini ndio yanaanza sasa. Sema tulichokichukua tahadhari kubwa ni kuwaeleza wananchi wetu wachukue tahadhari mapema ya maji, na kila mvua inavyonyesha nyumba zinazidi kuongezeka.
Kuna mwananchi yote ambaye anamfahamu. Kwa hiyo kutokana na mwili kuharibika sana, sababu inaonekana ni zaidi ya siku 4 5 ama siku 6 amekuwa kwenye maji. Kwa hiyo zipo taratibu ambazo zinaendelea za kwenda kumuhifadhi kwa maana ya kwenda makaburini kupitia uongozi. Na toka maji kuongezeka mpaka hii leo ni hakuna kifo chochote kilichoripotiwa isipokuwa kifo hichi cha leo ambacho kimeripotiwa. Kwa hiyo ni kifo kimoja toka maji kuanza kujaa katika maeneo hayo. Maeneo haya ni maeneo hatarishi. Unaona kuna watu wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Tulishakataza na tulishakuja na uongozi wa kata tumekaa nao.